Wanaharakati TV.
Kweli kwamba watu wengi baadhi yao wamekuwa wakiliogopa jiji la Dar es Salaam kwa kuacha kitu chao tu kikiwa kinazunguka bila mlinzi, lakini hii imekuwa ni ya tofauti sana kwa ajili kama kwa mbuzi ambao wanazunguka sehemu tofauti tofauti za jiji la Dar es Salaam, na wale mbuzi hawaibiwi na mtu yoyote. Ni kweli kwamba hata ukiacha pochi sehemu kwa dakika 10 au 5 tu huwezi kukuta ile pochi kwa jiji la Dar es Salaam, lakini hawa mbuzi wanakatiza mitaa mitaa na hawana mtu yoyote na bado hawaibiwi. Nimezama kwa wananchi, nazungumza na wananchi leo waweze kuniambia mbuzi, je, hao wana kero? Na kama hawana kero, wanawazungumziaje hao mbuzi? Nadhani wananchi watakuwa na mengi ya kusema kuhusiana na hao mbuzi kwa sababu wanawaona sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo wananchi watazungumza nini maoni yao kuhusiana na hao mbuzi, na je, mwenye mbuzi ni nani, na hao mbuzi wanakula nini, na wakifika sehemu ya zebra ambapo wanapita watu wanasimama wanavuka? Wananchi wana majibu, tuwasikilize. Jina langu ni Emi Mwaipopo kutoka Wanaharakati TV. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Yohana Jacob wa Tandale.
Mkazi wa wapi? Hao mbuzi ushakutana nao?
Mara nyingi nakutana nao. Mara nyingi kipande kile cha Somanga huwa nakutana nao. Kwa Mtogole hapa Kibokoba pia huwa nakutana nao mbuzi. Yeah.
Hawana mchunga?
Hawana mchunga, wanajichunga wenyewe na unaona wanatembea, hawana mtu wala msaidizi wa aina yoyote. Tofauti ni wao wenyewe tu wanaotembea tu barabarani.
Kwa hiyo hao mbuzi wamezuka tu Dar es Salaam, hawana mwenyewe.
Hao mbuzi wana wenyewe, manake huwezi kumuona labda mbuzi mjini au kumuona nyani mjini, lazima watajua kwamba hiki kitu kimefugwa. Kwa hiyo wale mbuzi pia wamefugwa na wana mfugaji wao. Ila tu kikubwa tu huwezi kumjua kama ni nani mfugaji wa ile mifugo.
Lakini kwa desturi wale mbuzi nasikia wanarudi nyumbani wenyewe, wanaenda kujichunga wenyewe, wanarudi nyumbani. Huo utaratibu wewe ushawahi kuona sehemu gani tofauti na Dar es Salaam?
Sijawahi kuona. Kwa mfano kama uko mikoani vijijini mbuzi lazima wachungwe tofauti na Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam hii mbuzi ni wao wenyewe wanajichunga. Kwa mfano kama wale mbuzi wa Somanga huwa wanatoka Somanga wanakuja mpaka Tandale hapo, wanapita wanaenda mpaka sokoni huko, lakini baadaye wanarudi wenyewe. Unakuta tena Somanga.
Mambo vipi?
Mambo poa dada.
Unaitwa nani?
Naitwa Rashidi Ali Makombe.
Ah, okay. Wewe ushakutana na mbuzi wale?
Mara nyingi nishakutana nao yani.
Wewe unaona kero au?
Wale mbuzi yani ni kiwastani ni kero. Kutokana na tumeshazoea mbuzi ambao wanafugwa na wanapelekwa sehemu wanakula, wakirudi jioni wanaenda kulala. Lakini kwa mbuzi hawa Dar es Salaam inaonekana kama ni miujiza kwetu sisi yani. Ndio maana tunawaangalia tu kama walivyo.
Kwa nini ni miujiza?
Na mimi inaonekana kama mbuzi hawa miujiza yani kimfano. Unajua hawa mbuzi ni wapo wengi sana sasa hivi. Kwa sababu utakuta ni wanatembea wengi wengi, na mbuzi kitu cha muujiza ni kitu kimoja, hawavuki sehemu ambayo isiokuwa na zebra. Wanavuka sehemu yenye zebra na wanaangalia huku na huku. Ndio kabisa kabisa pale nani Somanga pale nimekutana nao.
Ushakutana nao wanavuka zebra?
Siku natoka kazini nimekuta mbuzi yani tumesimama kwenye zebra na wao wamesimama hapo hapo, tunavuka nao wote.
Kwa hiyo wala hawawatishi watu?
Yani swala la kutisha swala la kawaida kutokana nani sisi tuna alama za question mark. Kwa nini mbuzi anavuka kwenye zebra?
Naitwa Rehema Salum.
Wewe Rehema Salum, unafahamu wa mbuzi wanaokatiza Dar es Salaam?
Nawafahamu sana,
Ushakutana nao? Unaona wana kero au hawana kero?
wana kero kubwa sana.
Kwa sababu gani?
Kama hivi wale kufanya biashara ndogo ndogo, tunaweza tukaweka biashara zetu hapo, akaja mbuzi hapa, mwingine anaweka mdomo wake kwenye biashara zangu, kwa hiyo ni kero mojawapo.
Lakini ushamjua mwenyewe mwenyewe mbuzi au unawaona?
Sijamjua mwenyewe, naona wanakatiza katiza barabarani hao mbuzi.
Mimi naitwa Alem Sozigwa, mkazi wa Tandale kwa Tumbo, mtaa Lasco.
Ni mkazi wa wapi? Na ushawaonaga mbuzi hapa Dar es Salaam?
Kwetu sisi tunao, tunaishi nao. Ni marafiki zetu tu mbuzi. Hapa hawana kero yoyote, sababu mjini hamna mabustani hakuna. Wale mbuzi wanakuwa tu, wanakuwa kama hivyo nani vitumbua, wanakula majani. Hawana kero yoyote, tunaishi nao kama vitu vingine.
Wewe ushawahi kuona wapi mbuzi hao?
Wapo ndani kwetu darajani Lasco utakuta mbuzi kutoka kwa Tumbo kwenda Ngilangwa. Hao mbuzi wapo.
Ushakutana nao barabarani kabisa au mbuzi?
Waga wanavuka wanakuja mitaa ya Tandale kidogo kupata riziki, jioni wanarudi kule kwao.
Wewe unadhani hao mbuzi wana kero?
Hawana kero sana kwa sababu mara nyingi sana wanaweza wakapita sehemu, ukiwarushia mandazi wanachukua wanakula, ukimrushia chapati mbuzi anachukua anakula.
Na ushashuhudia anakula kabisa
Ni mimi nishawahi kumuona anakula.
Maeneo gani hayo?
Maeneo ya hapa ukipandisha papo bawa nishawahi kumuona anakula.
Kwa hiyo hawana kero.
Hawana kero.
Kwa hiyo unatuambia nini sasa?
Cha msingi tu cha kuweza kuambia kwamba wananchi ni kwamba wajitahidi wale mbuzi, hasa kwa wale wafugaji ambao wamewafuga wale mbuzi, wajaribu kuwatengenezea mazingira fulani ambayo yanaweza yakawalinda wale mbuzi, aidha wasije wakapata madhara huko huko wanakotembea, maana kila binadamu ana jinsi alivyoumbika. Unaweza kumtilia sumu mbuzi akafa, wakati huyo ni mfugo.
Mkoani kwa kweli pia wapo. Saa ingine wanaweza kaingia hata mashambani, lakini mkoani unajua sasa mbuzi hao wanatoka kijiji fulani wa mtu fulani. Lakini kwa huku Dar es Salaam hawezi kujua kwamba mbuzi hao wanatoka wapi. Ndio maana inakuwa kero.
Kwa habari za hapa na za pale tulivyosikia, kuna mtu alikuwa anafuga mbuzi. Baada ya kuibiwa mbuzi wake alitangaza kwamba jamani, da nimeibiwa mbuzi, wananchi nimeibiwa mbuzi. Natangaza ndani ya wiki moja, natakiwa mbuzi wangu wamerudi. Na kweli yule jamaa alivyokaa na wale mbuzi, alikaa na mbuzi, alikaa na tangazo lake ndani ya wiki, akasema anaenda kusoma kafara. Unaona bwana? Na kweli bwana alivyoenda kusoma kafara, alivyomaliza kafara yule mbuzi akarudi. Kwa maana ameshindwa kuwa naye tena kwa sababu yule mbuzi ishakuwa wa kafara. Ndio asili mpaka wale mbuzi wanazidi kuzaliana na bado wanazidi kuzaa na naendeleza kuzaa kwa sababu anashindwa kuwatumia kwa sababu alishawatoa kafara tayari.
Hawachungi, wanajichunga wenyewe tu. Yaani kama kuku sasa kuna mbio ile nyumbani asubuhi anda kwenye malisho yao.
Lakini hao mbuzi wana banda au hawana banda?
Hao mbuzi pale wanalala tu kwenye uwanja pale, hawaibiwi.
Na kama tunavyojua jiji la Dar es Salaam, ukiacha pochi, ukiacha simu tu kwenye daladala hata ukidondosha, yani imeenda hiyo. Kwa nini hao mbuzi unafikiri hawaibiwi?
Hao mbuzi ni wa wazawa, kwa hiyo kikiba kitachokupata utajua tu. Mbuzi ni wa wazawa wenyeji, sababu mgeni huwezi kufuga mbuzi. Ni wenye mji wao na mbuzi.
Kuna wengine wanasema hao mbuzi wanakatiza barabarani. Ushakutana nao wanapita labda kwenye zebra?
Kwenye zebra pia wanapita.
Wanasumbua, wameshawahi kukufanyia kitu kibao, ni wanapita zao tu hawana hata habari.
Hawana hata habari, wanapita tu.
Ngumu, kwa maana ndo wale mbuzi yani wapo, lakini wanaishi katika mazingira ambayo ndo kama hao unavyopata kwamba mbuzi anakula maandazi, mbuzi anakula chapati, mbuzi anakula mpaka sambusa. Kwa maana tunashindwa kuna nini? Tunashindwa kuelewa inakuwaje. Kwa maana hata
Ushamwona anakula sambusa?
Mbona mbuzi anakula sambusa hapo Somanga hapo.
Yaani mbuzi anakuwa kama binadamu. Anytime mbuzi yuko barabarani, mbuzi anakula vyakula tunavyokula watu wa kawaida.
Kama chakula gani?
Mbuzi anakula chips mayai.
Ushashuhudia kula chips mayai?
Nishashuhudia.
Sasa ukichukulia kama kuna watu ambao wanafuga mbuzi na unakuta kwamba mbuzi wao hawajawekea target kwamba mbuzi wao wanaweka tu kwenye sehemu husika, sehemu maalum. Unakuta kwamba mbuzi kwa mfano kama hapa mjini Kigogo, yani tuzungumzia, unakuta mbuzi mara kavuka barabara, mara katoka kaelekea wapi, mara katoka kaelekea wapi, jambo ambalo linaleta usumbufu wa asilimia kubwa. Hakuna mtu ambaye mpendi mbuzi au mtu ambaye hapendi mifugo, tunapenda, lakini sasa kuwe na utaratibu mzuri wa kuweza kuhifadhi ile mifugo kwa ujumla.
Na hao mbuzi mwenye nao hana hata time nao, unaelewa? Lakini wenyewe wanajifuga wenyewe, wanajua huu muda wa kutoka, huu muda wa kurudi, hivyo.
Ni kwamba watu wanakuwa wamewatengeneza au inakuwaje mpaka wanakuwa hivyo?
Kwa kweli hapo hata sijajua. Mimi nashuhudia tu mbuzi mjini.
Magari yanasimama kwa sababu ya kumpisha mbuzi tu, na hapa ni mjini, jambo ambalo sio sawia. Mimi nilikuwa nadhani watu ambao wameingia katika masuala ya ufugaji kama haya ya mbuzi, unaona, na sio mbuzi tu, hata ng'ombe tunaona pia katika maeneo mengine, yani anavuka barabarani anaingia, ina maana kwamba unazuia sasa utaratibu usifanye nini, usiende, unaona. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni utaratibu mzuri. Kama unataka kufuga mifugo yako, weka zizi lako, nenda zako kakatie majani manyasi, wapelekee wale, au kama unataka kuwatoa basi utafute labda kimfano kwa watu ambao kidogo wako katika maeneo ambayo ni tofauti na mjini kama hivi, kuwe na maeneo ambayo mengine ambao unaweza ukatoa mbuzi wako ukapeleka ukalisha, ukishamaliza unabeba unarudisha nyumbani. Unaona? Kwa hiyo nadhani ndio utaratibu mzuri, lakini swala hili ni usumbufu kikweli. Hakuna mtu ambaye anapendezwa.
Kama ulivyoweza kuwasikia wananchi wametoa maoni yao kuhusiana na mbuzi ambao wanapita maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Umewasikia wengine wamekwambia mbuzi wanakula sambusa, wengine wanasema mbuzi wanakula vitumbua, wengine wanasema mbuzi wanakula chips mayai. Hayo ni maoni yao wananchi wa Dar es Salaam kuhusiana na mbuzi wanaokatisha maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Nyuma ya kamera alikuwepo Josephine Tito. Jina langu ni Emy Mwaipopo kutoka Wanaharakati TV. Endelea kutufuatilia on YouTube, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Wanaharakati TV. Till next time.